Nikaona amechukua chakula na sijui juice.
Mm.
Ya juice sijui ilifanyika nilipokula chakula na hiyo juice sijui ilifanyikaje, ndio nilijikuta tukiwa na room kwa room sasa tukiwa na yeye. Nilikuwa naota na nyongo usiku, nafikiria ni kuota. Hata nikinyongwa mtu anakabwa, hata nikijaribu kupiga nduru huwezi, yani huwezi kupiga nduru, umekaliwa, umenyongwa. Nikafikiria ni ndoto, kumbe ni kunyongwa. Nilikuja kugundua nikiingia kwa maombi. Aya, nikiwa peke yangu naona mausausa sana, kwa sababu utasikia mlango ukigongwa. Huyo mlango wa bedroom yangu unagonga gongwa, sikuwa nalala, unagonga gongwa, kufungua mimi naona sura.
Ai.
Sasa sura ndio ilikuwa kwangu. Niende nikatafute kazi mahali kwingine. Si kwenda niende nyumbani nikafanya nini? Na watoto wako shuleni, nahitajika pesa, mimi ndio baba na mama. Unaniambia niende nyumbani nikafanye? Akaniambia nimelipa basi. Niambia basi kweli alikuwa amelipa.
Mhm.
Nimelipa basi, enda nyumbani. Enda. Nikamwambia
Anatumia nguvu za giza
unaweza kuamka usiku uone mtu amekusimamia. Usituki.
yeye mwenyewe.
Yeye. Hata kuna ule kijana mwenye alikuwa, kuna baba alikuwa anafanya hapo. Nilikuwa nimepewa ruhusa, msichana mwingine akaja.
Welcome to today's episode of Bear Talking. It is always about to tell to inspire. So life is spiritual and kuna vitu zinaweza kufanyikia kwa life na ushindwe maisha inaenda namna gani. You see, kuna wakati una when you are working kwa boma fulani, there is that now feeling that maybe you can work in a family for so long na perhaps you feel these people are not really supportive. Na mi husema hakuna mdosi huwa anataka uendelee, maana kama unafanya kazi vizuri anataka umfanyie maisha yako yote. Tutakuwa tunasikiza story ya Margaret for today, tuweze kusikia maisha yake ilikuwa inaendaje, because from suffering in the hands of a man mwenye alitake advantage of her to now raising twins na working in a family that never so appreciated what she did. I won't continue to preempt. Nataka usikize uelewe how things transpired. Karibu sana. Habari ya leo?
Nzuri.
Karibu sana kwa show. Mi naitwa Mercy. Hapa tunakuwa tunasikiza stori za mtu kulingana na vitu amepitia, na uliniambia kwamba kuna mambo mengi ambayo umeweza kupitia kwenye hii maisha, lakini kabla tuendelee, ningeomba ujitambulishe, utuambie we ni nani na umetokea wapi.
Mimi naitwa Margaret Karimi. Kwetu ni Tharaka Nithi County. Nimezaliwa tukiwa nimejikuta ni kwa familia ya watoto watano.
Mm-hmm.
Lakini hata kama mamangu alituambia si sisi wa kwanza, kulikuwa na wengine. Wasichana watatu, mimi ni third born.
Okay. Margaret, maisha yako inaanzia wapi?
Sisi hata hatukusoma sana. Baba yetu alikufa tukiwa wadogo. Sasa maisha ikawa ngumu. Mimi nilimaliza class 8 tu.
Mm-hmm.
Sikupata nafasi ya kwenda.
Mm-hmm.
Nilipomaliza class 8 ndio cousin yangu akaniita Nairobi. Akaniambia niache kukaa huko ushago, niende Nairobi nitafute kazi hata kama ni ya nyumba. Nilimaliza 2000. Ni kitambo nilimaliza 2000.
Eh.
Alafu nikaenda 2001 Nairobi. 2002 and 3. Nilikaa
Ukakaa Nairobi, ukiwa Nairobi sasa.
kwa kazini yangu nilikaa mwaka. Hiyo kazi alikuwa anafanya ikabidi kama ikanini akaanza akaa kwa nyumba, mimi nikaenda kazi Banana. Sasa 2002 and 3 and 4, 2003 nikaenda Christmas. Sasa Januari ya 2004 ndio nilini. Sasa ndio nilipatana na huyo baba ya watoto.
Mhm.
Nilimwona tu amekuja hapo kwetu akasema hodi, nikamwambia karibu. Alikuwa mtu alikuwa na pick up, alikuwa ananunua kakoto ile ya kujenga nyumba.
Mhm.
Sasa kaja akaniambia habari yako, nikamwambia, nikamsalimika. Alafu akaniambia nimsaidie maji. Hivyo si mamangu hakuwa, mimi ndio nilikuwa. Nikampea maji kweli na akakunywa. Alafu tena akaniuliza kama kwani unasoma? Nikamwambia hapana. Lakini nilimuelezea si kuenda high school lakini nakaa Nairobi.
Mhm.
Na hiyo ni Januari. Akaniambia utarudi lini? Na mimi nikamwambia nitarudi Monday tarehe 8.
Mhm. Januari sasa.
Januari akaniambia nitarudi, nikamwambia nitarudi tarehe 8 Monday. Unaona, yeye naye akaniambia pia mimi nakaa Nairobi. Naweza kukupea lift, ndiye aliniambia hivyo. Hata yeye anarudi Monday.
Mhm.
Ndiye aliniambia. Sasa mimi niliposikia lift nikaona, akaniambia si unanijua? Nikamwambia yeye namjua.
Yes, ni mtu wa kijiji.
Bana kuna kujua. Isipokuwa yeye hakuwa ananijua, lakini nilikuwa namjua, nilikuwa najua bibi yake na watoto wake walikuwa wanasomea ile shule tulikuwa tunasoma. Sasa akaniambia haina shida, nitakupea lift. Unaona? Hiyo Monday ikafika tukaenda. Alirauka asubuhi na alikuja mpaka nyumbani.
Mhm.
Na mamangu alimuona. Lakini mamangu alikuwa na doubt, akamuuliza unambeba peke yake au akamdanganya ako na familia?
Mm.
Na hakuwa nayo.
Anawabeba wote na familia.
Hakuwa na familia kwa hiyo gari. Tukaenda. Mimi niliona tu niko katika mikono salama. Tukaenda na yeye sasa. Akazunguka, yani alifika Nairobi usiku. Alizunguka mpaka nikaanza kustuka. Tulirauka mapema lakini saa hii ni usiku sasa, nikaanza kuogopa, na wakati ule hakukuwa na simu, si unaona?
Mhm.
Tulifika Nairobi usiku na afadhali kama ni saa hii ningepiga simu kwa huyo dadangu nimwambia niko mahali fulani. Saa hii hakukuwa na simu wakati huo.
Mhm.
Ndiye akaniambia hata usijali, usijali ni utakuwa sawa. Kwa hivyo yeye amenipangia mipango ingine na mimi sijui. Sasa nikamuuliza usiku umeingia tutafanya nini? Akaniambia tutalala, lakini atachukua nyumba mbili, yake na yangu.
Mhm.
Sasa nikaona tumeenda kwa hoteli na najua mimi sikuli saa hiyo, nimestuka sana hata chakula haingii. Lakini akaniambia hata usijali, siwezi kukutendea kitu kibaya. Sasa nikaona amechukua chakula na sijui juice.
Mhm.
Ya juice sijui ilifanyika, nilipokula chakula na hiyo juice sijui ilifanyikaje, ndio nilijikuta tukiwa na room kwa room sasa tukiwa na yeye. Na mi wakati nilijipata hapo hata nilistuka sana.
Mhm. Mhm.
Unajua wakati wa wasichana wa kitambo hawakuwa wamechanuka. Mimi hata sikuwa nimelala na mtu mwingine.
Mhm.
Ni huyo. Huyo ndiye alinidanganya akiwa wa kwanza. Na nilipojistuka nikaona tuko kwa kitanda na yeye. Mimi nilistuka nikaingia chini ya kitanda, nililala hapo chini ya kitanda mpaka asubuhi. Ndio
Na huo wakati ulikuwa kama na umri gani?
nilikuwa na wakati huo nilikuwa na 19. Sasa nikalala chini ya kitanda na nikamuuliza amenifanyia nini. Kwa sababu mimi nilijua tu hiyo ni mimba, kwa sababu nilikuwa nipata hiyo period tarehe 10 na hiyo ni tarehe 8 sasa.
Mhm.
Si unaona hiyo ilikuwa mimba tu direct. Nikaenda kwa huyo mbosi wangu huyo wa banana pengine alifikiria niko kwa dada yangu, kwa sababu nilienda nyumba kazini asubuhi. Sasa hiyo Januari sikupata period. Hata mwezi wa pili nikajua, nikaanza kuchukia kitunguu, nikajua hapa sasa. Unajua mamangu naye alikuwa mkali sana. Alikuwa anatuambia mwenye atapata hiyo atapata mimba atamfukuza. Nikafanya fanya hapo hapo mpaka miezi 5.
Kwa hiyo ile kazi tuko banana.
Nitoka kwa huyo mama Mei.
Mhm.
Nikaja kwa mama Ndoriri. Huyu mama Ndoriri naye hajui hiyo kazini yangu, hajui kama niko na mimba. Sasa ndio alikuwa ananiambia, yeye alikuwa hashapata kazi na alikuwa na msichana. Sasa alikuwa ananiambia, lakini sasa si ungeniambia ni uko na mimba ukae hapa mpaka ujifungue kuliko kwenda Usago. Mimi nilienda Usago nikasema hii wacha tu nikauliwe kwa hiyo mamangu. Lakini anga sasa atafanya nini? Hakuniuliza, ni venye aliniuliza kwa watu wanasema uko na mimba ni ukweli. Hata si nilikuwa namuogopa sana. Kwa hivyo sasa hata sikuenda kliniki. Najua kliniki nilienda nikiwa na miezi 8. Na unajua ni watoto wawili ujue na sijui. Sasa pengine ni Mungu. Na ni mwanamke mwingine aliniambia, Magi, usipoenda kliniki ukienda hosi hautashughulikiwa. Kwa hivyo uende na hiyo kandi ndio utambulike ulikuwa unaenda kliniki, ndio ukienda hospitali ushughuliwe vizuri. Sasa ikabidi niende kliniki. Na wakaniambia kweli nilikuwa na watoto wawili. Sasa
Twins.
kijana na msichana. Na hiyo hiyo ni ujinga ama ni utoto? Unajua sikuwa hata na nguo.
Mhm.
Kai. Nilienda nikajifungua, nilijifungua tu Septemba tarehe 10.
Mhm.
Niliwalea na shida sana. Nikasikuwa na depression by the way, kwa sababu nilikuwa nakaa peke yangu na nilikuwa na mtu wa hasira sana. Sasa hata mamangu alinielewa, kwa nini uko na hasira hivi siku hizi? Sasa hata mwanaume angeniongelezea ningemtandika makofi.
Kwa unataka mambo mingi.
Kuna mwingine tu juzi ndiye amenisalimia kwa sababu nilimtandika sana. We, nilikuwa na hasira sana. Sasa nikawalea kuanzia hiyo 2020, 2004, 2009 niko na kampuni iko hapo kwetu Sigima ina nini hapo inatengenezanga nini sasa hapo ndio ilikuwa imetuajiri, lakini nikafanya 2004 wa 9 and 10 sasa Julai ndio nikaambiwa kuna kazi.
Mhm.
Kuna yule mwanamke wa hiyo hapo kijiji akaja akaniambia mtoto wake ni mjamzito na amezunguka akaona mimi ndio naweza kwenda kumlelea mtoto. Sasa na akampa namba yangu tukaongea naye akaniambia kazi iko. Nikaogopa kwa sababu sasa nikajua mamangu atakubali ni aachwe nao watoto.
Mhm.
Lakini tulikuwa nimefanya fanya kazi hapo nikawafanyia shopping. Mungu ni mwema, alikubali kwa sababu waliachwa na ndugu yangu na mamangu. Sasa ni wakati ukafika nikaambia watu wa Kwa kampuni nimeenda, lakini naweza rudi. Wakaniambia hakuna shida. Sasa mi nikaenda, kulikuwa huyo mwanamke mama yao sasa akanisindikiza tarehe 17, akanipandisha basi 18, nikafika na ilikuwa Sunday. Wakanikaribisha vizuri. Sasa ndio niliwakuta wakiwa na msichana mwingine. Sasa mimi nilikuwa wa mtoto peke yake. Sasa hata si kukuta huyo mtoto kama amezaliwa. Sasa mtoto alizaliwa 28. Nikaona ameenda hosi. Siku ya pili wakaniambia niende nikamkalishe hiyo hosi. Kwa sababu ilikuwa private room, hawa ananitumatuma, alikuwa amefanywa operation.
Mhm.
Lakini akakaakaa akatoka. Alipotoka sasa wakaenda wakanifanyia ka interview hapo, wakaniuliza, Magi, mtoto akioshwa anaoshwa, una test maji vipi kama ni moto? Nikawaonyesha kwa sababu mamangu alikuwa amenionyesha mtu ana test na hapa.
Na mhm.
Akaniambia, hey, umeshika wewe, uko sawa. Sasa kakaa nikamle, ni kama wakanipa sasa, kwa sababu kitanda yake ikahamishwa kwangu. Sasa nilikuwa nalala na yeye, hakumnyonyesha, alikuwa ni mtoto wa maziwa usiku na mchana.
Mhm.
Sasa mimi ndio nilikuwa na akiamka namtengenezea maziwa. Hata kama ataamka masaa, hata kama ni mara tatu usiku, lazima niamke.
Mhm.
Nashukuru Mungu kwa sababu pia mimi sikuwa na usingizi sana. Akilia na nasikia, namtengenezea maziwa nampea analala. Hivyo kukaendelea hivyo. Hata kuna time aliniachia akaenda huko, akaenda England akiwa na miezi 3, wiki moja na akarudi na akakuta mtoto wake ako sawa. Nyewe nimemlea mpaka hata unaona hizi kandi za hosi mimi ndio nilikuwa nakaa naye. Akigonjeka mimi nampeleka hosi. Yaani hata saa hii ananiambianga wewe mimi niko na wamama wawili.
Mhm.
Hata alikuwa ananiita mamu akiwa na miaka 4. Ni mtoto mzuri sana, ni mpole, nilimlea vizuri. Ananiheshimu pia, hana shida. Sasa nimemlea, nikamlea vizuri. 2020 mpaka kwa hiyo nyumba, kwa sababu alikuwa anaenda kila wakati, huyo mama ni mtu wa masafari.
Mhm.
Sasa mtoto alipokuwa mkubwa akiwa na miaka 5 6,
Kwa hivyo mlikuwa mnakaa na nani mama akienda?
mama akienda ni huyo msichana. Hata huyo msichana naye hakukaa sana.
Mhm.
2012 alipata mimba akaenda.
Okay.
Kwa hivyo sasa ni kijana yake alikuwa sijui alikuwa university huko Nairobi, lakini alirudi akasomea Mombasa.
Mhm.
Na mtu mwenye alikuwa na wa compound. Sasa lakini tena mara nyingi nilikuwa naachwa peke yangu na ndogi.
Mhm.
Kwa sababu huyu mtoto alipokuwa alikuwa na sesa huyu mseso wa sesa. Sasa kila mara anasafiri Nairobi, sijui wapi.
Mhm.
Lakini nikiwa kwa hiyo nyumba nilikuwa,
Iko wapi nyumba sasa?
nyumba ilikuwa huko Bamburi. Nyumba yake alikuwa amejenga. Sasa sikuwa nimeingia kwa maombi ya kiroho vile. Nilikuwa naota na nyongo usiku nafikiria ni kuota. Hata nikinyongwa mtu anakaba, hata nikijaribu kupiga nduru, huwezi, yani huwezi kupiga nduru, umekaliwa, umenyongwa. Nikafikiria ni ndoto, kumbe ni kunyongwa. Nilikuja kugundua nikiingia kwa maombi. Aya, nikiwa peke yangu naona mausausa sana kwa sababu utasikia mlango ukigongwa. Huyo mlango wa bedroom yangu unagonga gongwa, sikuwa nalala, unagonga gongwa, kufungua mimi naona sura.
Ai,
Sasa sura ndio ilikuwa kwani sura iko na nguvu ya kugonga.
sura ya mtu ama sura ya mnyama?
Hii sura hii mkaka kamnyama chura.
Oh, chura. Okay.
Kufungua mlango nashindwa kwani nini nagonga gonga mlango, naona hiyo chura ndio iko hapo chini. Sasa hiyo nyumba ilikuwa na machura mengi kwa sababu ukiangalia unaona hapo ndio nilijua kwa kumbe chura nayo inaendanga choo nyingi.
Mm.
Maana mtu anaoza hiyo macho ya chura. Mchana huwezi inajificha, lakini usiku utakuwa unasiona. Haya, sasa 2019, 2018 mwezi wa pili.
So ulikaa kwa hiyo nyumba miaka ngapi?
15.
Kutoka Okay.
2010. Kwa sababu nilikuta mtoto hajazaliwa na akazaliwa na nikamlea na nikamlea vizuri sana usiku na mchana.
Ukamlea.
Hii mbega ilikuwa inaniuma huku kwa kumbeba, yani kazi ya mtoto ni ngumu.
Mm.
Tena kabadhari ya kama unapumzishwa.
Mm.
Hata huyo msichana alikuwa ananiambia, "Magi, mimi siwezi kwa sababu na nikilala weza lala nisahau kama kuna mtoto." Kai, sasa lakini mimi najua ni nguvu ya Mungu na upende kazi, usipopenda kazi hautatoboa. Sasa napenda kazi yangu na alikuwa anaonekana ni mtu mzuri. Wakati huo alikuwa ananichekea, alinianza na 4,000.
Huo mama.
Akakaa naye, tukakaa naye 2018 ndio sasa vijana wake, kijana wake na kijana mwingine walikuwa wanakaa hapo, walikuwa walevi sana.
Mm.
Sasa hata yeye alikuwa ameniambia tutasafiri asubuhi urauke mapema kwa sababu anaenda na SGR Nairobi.
Mhm.
Sasa niende ni chai niwasamsie maji, ni huyo mtoto nimsamsie maji ndio waende. Nyumba zilikuwa, sisi tulikuwa tunalala hii side, ile ingine sasa ni vijana. Sister yake mwenye nilikuta hapo alihama. Alihama na watoto wake Sanzu. Sasa hao vijana ndio walikuwa wanalala hiyo side ingine. Hiyo side ingine nayo ndio nilikuwa naamka naenda kitchen.
Mm.
Sasa kuamka hiyo saa 10 nikakuta nyumba ya mlango umevunjwa. Hakuna kitu, TV imeibiwa. Sasa nikamwambia hii. Sasa kuamka ndio vijana wanaingia. Hiyo time akaniambia, "Magi, kwani ni nini inaendelea?" Sijui nikaona watu yani kitu kimeibiwa, hakuna kitu. Sasa ndio akaniambia, hapa hapa kwa sababu huwa nawaacha yeye na huyu mtoto hapa hakuna security nzuri. Lazima tuame. Ikabidi tuame hiyo hapo kwa hiyo nyumba yake. Manake hata ile umbwa zilikuwa na kali ni kama ziliogonjeka gonjeka zikakufa. Sasa 2018 tulihama. Tukaacha hiyo nyumba, tukaachia vijana, vijana ndio walikuwa wanakaa hapo. Si tukahamia huko Nyali. Sasa tukakaa 2018, 19 mtoto wangu alifanya ya watoto ndio walikuwa anafanya nini KCPE.
Mm.
Na alikuwa ananiambia, "Magi, nimeota ukiwa na stress sana. Wewe usijali, watoto wakipita tutajua venye tutafanya." Na hakuna kitu alifanya, lakini mimi sikumkumbusha.
Yeah.
Niliwapeleka secondary wote. Unajua kule Meru akimaliza class 8 lazima ndiye anatairiwa na sherehe kubwa sana.
Mhm.
Sasa nili 2020 si ndio walienda form 1 sasa.
Mhm.
Corona naye ikakuja. 2021 mwezi wa tatu ndio nikifua nguo. Mwezi wa tatu ilikuwa 24, tarehe 24 sasa ndio nikifua nguo nikasikia sindano imeingia hapa. Sindano ya kufua nguo ilivunjikia kwa mkono. Sasa nikashindwa ilikuwa imetoka wapi. Hii mkono ukafura, alafu ukarudi tena. Sasa bahati mzuri alikuwa, nikamwambia hii sindano imeingia kwa mkono. Ndiye akaniambia enda hapo Akanipa 1,000 akaniambia niende nitolewe. Alikuwa anaona ni kitu rahisi, lakini wakaniambia lazima wapige picha waone mahali iko. Ilikuwa imekwamia hapa. Sasa wakanituma kwa hospitali kubwa ya Aga Khan huko. Huyo mama akaanza kuwapigia kelele, akamwambia nyinyi mnataka pesa sijui nini, akapigia huyo daktari kelele sana. Na akamwambia sisi hatuwezi toa, tunamtuma kwa daktari mwenye anaelewa venye atafanya. Akanigombaniza na akaniambia makitoka hapo nje nikuchukue hapo. Sasa huyo daktari naye akaniambia huyu mwanamke anaonekana hii asipokupeleka hosi uniambie. Akanipa namba yake na akanikamwachia yangu. Na akamwambia usipompeleka hosi hii sindano itolewe, na sindano inaendanga na damu, inaweza enda kwa roho, takusukulia hatua. Sasa ndio akanipeleka hosi ingine hapo tu private pia. Wakajaribu kutoa, walikuwa wananiweka makasi hapa, wanavivuta haitoki.
Mhm.
Hao pia wakasindikana. Haya, wakasindikana, walitoa mpaka ikakatikia ndani tena. Wakanituma Women,
Nairobi Women.
Nairobi Women Hospital iko hapo, branch iko na Mombasa. Hiyo ni kama saa 11 na sindano iliingia saa 12, kama saa 3. Nashukuru alinipeleka, lakini hiyo time hiyo nini mkono umefura kweli kweli, wakanipunga wakaniambia Pandora unasikia uchungu sana, sasa uende ufanywe operation. Nikaenda nikafanywa kwa operation hapa. Wakang'ang'ana naye, huyo daktari aling'ang'ana naye mpaka akatoa. Alitoa tupati tuwili, hata nikashangaa kwani ilikatikia ndani. Alitoa akanishona akanini, tukarudi. Huyo daktari kweli alinipigia kesho yake akaniuliza, ulitolewa hiyo sindano? Nikamwambia yeye. Akasema, yani alikuwa Muislamu, akasema alhamdulillah, nilikuwa nafikiria hata kupeleka.
Mhm.
Sasa tukakaa, huyo mtoto akaambia babake, mimi unajua nguo yake ndio nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa nasugua.
Mhm.
Sasa akaambia babake nunua mashini. Anti Magia si akanini akadungwa na sindano tena. Unajua kweli mashini ilinunuliwa.
Mhm.
Huyo baba alinunua na nini mashini. Sasa hiyo 2020, 2021 ilikuwa na mikosi sana pia. Hiyo huyo naye hapo ndio brother yangu pia naye aligongwa na lori. Naye akafa, huyo mwenye amenifuata. Hiyo kitu ikaniumiza sana. Ni sawa alizikwa. Kuna mwanamke alimtishia meza akamwambia atamaliza mwaka. Na kweli hakumaliza, ilikuwa June 2021.
Mwanamke alikuwa nani?
Mwanamke wa kijiji hapo. Sijui walikuwa wametoa, unajua watu huwa wanateta na wanarudi wanasameana. Na ni mwanamke mzee, sijui alikuwa anaulizana kijana mdogo nini. Akamwambia wewe hautamaliza mwaka, wacha niende nirudi. Na kweli akaenda. Na akanipigia simu huyo brother yangu akaniambia, najua huyu mama ananiambia sitamaliza mwaka. Mimi nikamwambia achukue hatua aende akamstaki. Sidhani kama alienda. Na alikuwa ameniambia nitakuja nikuone venye umesonwa. Hii venye nilikuwa nimesonwa hii nini kidole na hii mkono. Hata kuniona. Haya, kwa hivyo kuna maloya mtu akigongwa na lori huwa wanakimbia. Kuna roja alikimbia hapo kwetu akasema atasaidia mama yangu ati mpaka apate haki yake.
Mm.
Na sasa hata akanipigia akaniambia, Karemi, mimi nimeamua kuwasaidia sijui nini, hata kama atafufuka mtapata haki. Kwa hivyo hata tulikuwa tunampigia simu akasema sijui nini nini, kama alipewa pesa akakula, hiyo ikaisha. Sasa juzi naye nikasikia amekufa. Sasa hiyo kesi si imeenda hivyo.
Mhm.
We, sasa watoto wangu walimaliza shule 2023.
Na ile nyumba mlianza kuishi huko Nyali ilikuwa bado unasikia zile sauti ulikuwa unasema?
Ile sauti nilikuwa nasema sikuwa nasikia na sikuwa naona hizo sura, lakini nilikuja kuingia kwa maombi ndipo sasa. Unajua ukiomba utaona mausausa. Niliingia kuna kanisa niliingia ikawa yani natufundisha kuomba, we mwenyewe ujiombee. Sasa yale mausausa, lakini kunyongwa nilikuwa naota nikinyongwa naomba, hiyo inaisha. Kwa hivyo sasa nashukuru Mungu kwa sababu niliona na mtumishi anajua alitufunza kuomba. Sikuwa naona mausausa lakini ni maombi. Unajua huko kitambo nilikuwa nayaona yananyonga lakini sikuwa najua kuomba wakati huo. Sasa nilipoingia kwa kanisa sana nikaona huyo mwanamke amenibadilikia. Hakuwa na ule uhusiano naye wangu na yeye, nikaona hayanipendi.
Huyo boss.
Na akaenda kwa sababu 2023 tuliingia kwa maombi ya 14 days, akaanza kusema anakaa akiomba, akifunga, akiomba kwa nini? Yaani anaenda anaambia watu wengine hivyo. Anafunga akiomba hata maisha yake hata si haibadiliki, unaona? Sasa aniambii, lakini yeye anaenda kuongea vibaya, nikifunga nikiomba nasema anakaa akifunga na akiomba na sioni hata maisha yake haiko sawa, ibadiliki. Ibadiliki kwa sababu hata yeye hakuwa ananiongezea mshahara. Hakuwa ananilipia 8,000 hiyo miaka yote. Mpaka nashangaa kwani haoni kazi yangu venye nimemlelea msichana mpaka tunatoshana na yeye. Sasa 2023 ndio hao watoto walimaliza shule wakaitwa huyo msichana ako huko lakini kijana ako hapa Kist. Hata kunisupport. Mimi nilikuwa nafikiria, nilikuwa naona watu wakisema bosi wangu amenifanyia, bosi wangu amenilipia school fees, lakini huyu wangu Ni time moja tu wakiwa form 4 huyu kijana ilifika karibu 40K, nikamuuliza, "Hey, kwani huwezi ni support na mimi nasikianga watu wakisema wamelipwa school fees." Nikamuuliza, kwani uonangi kazi yangu ni nzuri ama? Akaniambia mimi naonanga kazi yako ni nzuri Maggie. Na hakuna shida. Hapo ndio alinipatia 10,000.
Eh.
Hiyo miaka after kumuuliza. Ati ni pesa amekosa. Sasa hii 2025 mwezi wa 4 sasa ndio kijana yake alikuwa alimtuma ushago kukaa huko. Akaenda akapatana na msichana wa watu akamtia mimba. Sasa sima kijana yake alienda alimfukuza hiyo nyumba ya huko, akasema analentisa watu watoke kwa nyumba yake. Sasa huyo kijana akaenda ushago, kijana yake akaenda akapatana na msichana wa watu akamtia mimba. Sasa akiwa amemaliza form 4. Sasa ndio akaambiwa lazima msomeshe college after kujifungua. Akaenda akajifungua, ndio wakaniambia hiyo Januari sasa. Hii alikuwa join May. Akaniambia, Maggie, kazi imeongezeka, unaona? Kazi imeongezeka. Huyu mtoto utakuwa unakalisia huyu nini mtoto akienda shule na atarudi sijui nini. Akaniambia kazi imeongezeka. Na mimi nikamwambia, unajua nafanya kazi lakini naona sifanyi, hiyo majukumu ni mengi sana. Sasa nikamwambia kama kazi imeongezeka aniongezeka kitu pia. Si unaona kama kazi imeongezeka lazima akuongezee mshahara.
Sasa nikamwambia si utaniongezea ka kitu? Akaniambia tunaweza fanya meeting hapa na huyo baba yake pia, sababu nikamwambia anafaa agharamike pia mimi aniongezee kitu.
Mm. Mm.
Sasa akaniambia acha aende arudi, alikuwa anaenda kusindikiza huyo msichana aende kusesa miseso. Akaniambia acha aende arudi. Ilikuwa Wednesday, akarudi Thursday. Hakuongea, akarudi usiku, hakuongea hata Friday, hakuongea na Saturday, hakuongea na mimi singemwambia ati tuongee, hapana. Sasa Sunday tukaenda kanisa, kila mtu yeye hao walikuwa na shiriki yao na mimi nilikuwa naenda yangu. Sasa mimi nikaenda kanisa yangu, lakini tukiwa kwa maombi, huyo mtumishi alituambia kila mtu ajiombee. Akatuambia wanangu, kila mtu ajiombee. Saa hii mbingu ziko wazi, na zilikuwa wazi kweli kwa sababu niliomba na nikasema kama kuna vifungo nimefungwa, Mungu anifungue. Manake sasa huwezi kaa kwa mtu hiyo miaka yote na
Ulikuwa unasikia tu kuna venye umefungwa.
nimefungwa, kuna kitu kilikuwa kinanifunga na sioni mbele wala nyuma, na nikimwambia anisaidie, anisapoti, yaani au ni mizigo, na unaona niko na mizigo sana, hata hiyo pesa ananilipa hata hainisaidii.
Mhm.
Sasa nikaambia Mungu kama kuna vifungo vyote nimefungwa anifungue. Na kweli ni kama alinifungua, nikaona, unajua hapo huwa tunaomba tukiwa tumeweka mikono hivi. Sasa nilijiombea, na si yule pastor ati ataenda kuwekea mikono. Hapana, anaambianga mtu ajiombee. Ajiombee, ajifungue mahali amefungwa. Na akatuambia mbingu ziko wazi, tuombe tukiwa serious. Na mimi kweli niliomba nikiwa serious, nikaambia Mungu anifungue kama kuna vifungo nimefungwa. Niliona mkono umetoka juu, ukaja ukaniwekea funguo hapa. Nikashangaa kwani ni nini naona. Tukamaliza kuomba. Sasa tukienda nyumbani, ndio nikaambia ule rafiki yangu tulikuwa tunaenda naye hiyo kanisa, nikamwambia mimi hata nimeona maajabu kwa sababu nimeona mkono umetoka juu ukanipatia funguo hapa, ukaniwekea funguo hapa, hii funguo ya kuingiza hivi. Akaniambia unafaa uombe sana ufungue milango yako. Ni kama ilikuwa imefungwa, sasa omba ifunguke. Sasa yule mwanamke ndiye aliniambia hivyo. Tukafika kwa nyumba, nikakuta washakuja. Walikuwa wamekuja, lakini niliona huyo mwanamke mbosi wangu sikumuona. Hata nilipika chakula, lakini niliambiwa walikuwa kwa hoteli walikula. Sasa mimi nikashughulika na kazi zangu nikaenda kulala, sikumuona. Baada nikaamka, nikaendelea na kazi yangu. Hiyo Monday ndio nilimuona sasa ameamka. Hakunisalimia vile alikuwa ananisalimia. Alinikuta nikiosha nyumba, akaniambia, Magi, mimi nimeona uende. Nikamwambia niende wapi? Ati nyumbani. Mimi nataka tu uende.
Mm.
Unaona? Nataka uende. Nikamwambia si nyumbani tulikuwa nyumbani juzi. Sasa naenda nyumbani kufanya. Akaniambia sina pesa ya kukuongezea. Yaani amebadilika sura mpaka unashangaa, ai, kwani amebadilika na amekuwa kama mnyama. Nikamuuliza kwani nimekukosea? Akaniambia hapana, hapana, lakini nataka uende. Enda nyumbani. Nikamwambia acha kuniambia niende nyumbani. Niambie toka kwangu. Niende nikatafute kazi mahali kwingine. Si kwenda, niende nyumbani nikafanya nini? Na watoto wako shuleni, nahitajika pesa, mimi ndio baba na mama. Unaniambia niende nyumbani nikafanye? Akaniambia nimelipa basi. Niambia basi kweli alikuwa amelipa.
Mhm.
Nimelipa basi, enda nyumbani. Enda. Nikamwambia Ngai, kwani nimekukosea unaniambia enda nyumbani, enda unanifukuza.
Nikamwambia hata kama watu uko sana, si ati mtu ako kwa mtu milele, unaona. Sasa lazima mtu aende, lakini aende kiutaratibu, na ni watu wa nyumbani na tutakuwa tunaonana. Sasa nikamwambia sasa kwa kama unanifukuza enda nyumbani, enda nyumbani, naweza niambia kazi imeisha. Sikuniambia enda nyumbani. Akaniambia enda, nimelipa basi, akanitumia hata nini hiyo message, ashalipa basi tayari. Sasa akaniambia mimi nataka uende nyumbani. Nikamwambia sawa, sina pesa ya kukuongezea. Nikamwambia sawa, acha niende.
Mm.
Mimi nikaenda nikapaki bagi zangu nikapaki, alafu nikapigia, unajua mother-in-law alikuwa anataka kama apati huyo mjukuu wake ananipigia. Sasa ananiambia wapi mjukuu wangu Maggie niongee naye. Sasa nikamjuliza mimi siko kasi, nikaenda nikampigia nikamwambia ujue mimi nimeenda. Akaniuliza kwa nini? Sasa ulikuwa upewe zawadi Maggie, umefanya kazi kubwa sana ukatulelea mjukuu mpaka akakuwa mkubwa. Wewe hata ungepewa zawadi ya ng'ombe, huo unakamua ni kutoka huko Western. Huo unakamua sasa unaendaje? Nikamwambia nimeambia, akaniambia kwani huyo mwanamke akana roho mbaya aje?
Mm.
Mpeleke kwa, akaniambia enda mpeleke kwa Women Rights. Ulisia ofisi ya Women Rights ya mahali iko uende. Kamstaki, nikamwambia hapana, mimi siwezi kesi naye. Mimi nikapaki mizigo yangu, nikapigia Madhendo nikamwambia nimetoka. Sasa nikapigia rafiki yangu nikamwambia nimetoka, pia mama mwingine hapo rafiki yangu Mumeru, nikamwambia mimi ninaenda. Akaniambia hapana, usiende nyumbani. Sasa akaniambia sasa si ulikuwa nyumbani juzi, sasa unaenda kufanya nini na watoto wanakutegemea wewe? Akaniambia usiende nyumbani wewe hebu. Akaniambia mimi niko town, lakini sister yangu ako hapo kwa duka, enda ukae hapo, nakuja. Na kweli nikaenda. Mimi sikuenda nyumbani, hata alikuwa amenitumia tiketi hiyo message ya ashalipa gari.
Mhm.
Sasa nikaenda hapo kwa huyo rafiki yangu mimi. Haya, nikapigia mtumishi wa kwetu, huyo mtumishi wangu. Nikampigia, nikamwelezea. Akaniambia mwanangu, kuja tuongee. Sasa nikaenda kwake huyo mtumishi. Alienda akaniangalia, akaniambia Ngai, wewe Mungu anakupenda.
Mm.
Unaona venye mtu anaweza kukuangalia kuhurumie. Aliniangalia na macho ingine ya huruma, akaniambia mwanangu, Mungu anakupenda. Akaniambia sasa after huyu mwanamke kumlelea mtoto hiyo miaka yote alikuwa akufanyia hili. Sasa mimi nikashangaa ni nini?
Mm.
Ndiye akaniambia ungepanda hiyo basi ujue ungefika.
Basi yenye alikukatia tiketi.
Sasa mtumishi ndiye aliniambia hivyo, akaniambia aliniangalia na huzuni sana, akaniambia oi, Mungu anakupenda. Na sikuwa nimemwambia ati nimemlelea mtoto miaka mingapi.
Mhm.
Para mimi nilimwambia mtumishi nataka nimeenda, sitakuwa na join kanisa yako, nataka niende Nairobi.
Mm.
Sasa ndiye akaniambia tafuta kwenda. Yaani nilimuongelesea akaniambia roho, yani amesikia sauti ikimwambia muite muongee. Sasa ndiye akaniambia mwanangu kuja tuongee kwa sababu najua kwake. Nikaenda kwake. Kwenda kwake hata ni unajua kanisa iko na watu wengi na si ati anajua kila mtu na majina yake ama anamjua uso, hapana. Lakini alinionea hapo akanijua, akaniambia hey, anakuanga nabii. Watu wanasema manabii ni wa uongo, lakini kuna manabii wa ukweli. Sasa akaniambia, akaniangalia akaniambia mwanangu, Mungu anakupenda. Sasa hii kazi yote umefanya, umemlelea mtoto hiyo miaka yote, yeye alikuwa anaona akulipe na hili. Mimi nikastuka, ndiye akaniambia ungepanda hiyo basi haungefika.
Ungefika.
Sasa hiyo kitu iliniuma sana, hiyo ya kusema singefika, na naona niko na watoto wananitegemea. Kwa nini? Kwa nini? Sasa hiyo kitu ndio inanishangaza, kwa nini singefika na ni kwa nini anifanyia hivi? Na mimi nimemlelea mtoto wake na upendo mwingi sana, hata katoto kalikuta siko akalia. Akaniambia uko, anaongeanga hivyo pole uko, nikamuelezea. Hakuwa anakula na alirudi kuniambia ongea na mtoto wako. Akaniambia Magi, akanipigia. Sikumblock huyo mama, alikuja akanipigia akaniambia ongea na mtoto wako, mwambie akule. Sababu hakuwa anakula. Kwa tu ananililia. Ndio nikamwambia kwa namuita mwali mwali, si ati nitaishi kwenu milele. Tutakuwa tunaonana. Nikaongea naye vizuri sana mpaka akaridhika. Sasa huwa tunaongea na nisati ananisalimia.
Mhm.
Sasa
Kwa hivyo hii wakati ulikuwa unakaa kwa hii boma, zile vitu kunyongwa na kuona chura havikuwa vitu vya kawaida.
Havikuwa vya kawaida.
Mhm.
Sababu hata watu wa nyumbani wao wanamsuku. Wanamuongeanga, wao wanamuongea sana.
Oh. Mhm.
Lakini sikuwa naamini. Unajua hata kuna mtu aliniambia haya wewe uko hapo utakoma, lakini sikuwa naamini na sikuwa naamini na unajua unaweza penda mtu usiamini mambo za watu. Sababu kukubali kumfanyia kazi ni upendo.
Yeah.
Nilikuwa nampenda pamoja na watoto wake na familia yake mimi. Hivyo hata watu kuna time walikuwa wanakuja kutoa mamuvi huko Usago.
Mhm.
Watu wakaanza kuongea maneno sana. Alikuwa anaambiwa maneno hadharani.
Mhm.
Kuna time alilia sana kwa sababu watu walikuwa wanamwambia maneno ya hadharani. Sasa watu wengi walikuwa na anajitetea akiwauliza, ulizeni Magi kama kuna kitu hajakuwa. Lakini pia mimi ni na niliku
Kama kuna kitu ameona. Walikuwa wanasema anafanya nini?
akona ameshaingia huko kwa sio kwa Illuminati ama kwa wapi, kwa masetani.
Mashetani.
Anasema watu wanamchengenya wakisema hata hiyo pesa ako nazo nyingi hivyo na asaidii watu, pesa za masetani asisaidiangi. Sasa ndio watu
Kulingana na pale venye ulikaa hiyo miaka yote. Isipokuwa sasa hii kunyongwa, kuona hizi chura nini. Kuna kitu iliwahi sasa kuonyesha ni kama ni ukweli anatumia nguvu za giza.
Unaweza kuamka usiku uone mtu amekusimamia usituki.
Yeye mwenyewe.
Yeye hata kuna ule kijana mwenye alikuwa kuna baba alikuwa anafanya hapo, nilikuwa nimepewa ruhusa, msichana mwingine akaja wakati wa kupeleka kutairi kupeleka shule.
Mhm.
Sasa kuna msichana alikuwa hapo ndiye alikuwa anaambia huyo mtu alikuwa analinda mambo ndogi, mwambia hii kwa hii nyumba sijui kuko na nini, mtu akilala anandungwa. Sasa ndiye alikuwa ananiuliza, kwani wewe Magi ushawahi ndungwa? Nikamwambia kuna time
Na sindano. Aya.
kuna time nilikuwa nimeona nimendungwa kweli, na nikaamka nilikuwa nimendungwa kweli.
Mhm.
Yaani kuzika mali nimendungwa, unaona kweli umendungwa. Sasa nikamwambia huko hiyo nyumba tulikuwa hiyo nilikuwa naona machura, si kundungiwa hiyo. Hii hapa sasa ndio mimi nilindungwa. Nikaamka mkono umendungwa kweli, nikashindwa hii. Na si hapa. Unasikia sasa nilikuwa ninamkania sana, lakini hiyo kitu sasa ya kuniambia enda nyumbani, lazima uende. Na nikamwambia nimepaki natoka. Akaamuka kwa kitanda spidi sana nifikize nini, aniweke kwa gari yake anipeleke stage. Nikamwambia hapana, mimi siendi na gari yako, tuktuk yangu iko wapi? Pale nje ya geti. Ndiye akanipa 1000. Siku unipe tuktuk.
Mhm.
Sasa hapo ndio mimi sikuwa nimeamini hiyo miaka yote, nilikuja kuamini wakati mtumishi aliniambia, mwanangu, haungefika, ungepanda hii basi.
Na kweli nikaona ni ukweli, kwa sababu alikuwa ananiambia enda nyumbani, yani lazima. Lazima enda. Nikamwambia kwani lazima niende? Enda, nishalipa fare.
Mhm.
Sasa hapo nikaona ai, hapo kulikuwa na kitu. Na ndio nikasema sasa si kumuuliza, unajua sikumuuliza ni nini, ama nimpigie simu nimwambie kwa nini unaniambia niende nyumbani, ama watu wanasema lisemalo lipo. Hapana, nikasema acha nimwachie Mungu. Kumbe mtumishi wa Mungu naye atatumwa aniambie hivyo. Sasa ile kitu ilikuwa inaniuma sana ni kwa nini anifanyie hivi? Na kweli hii ndiyo asante anilipe nayo. Kweli angenilipa na kitu kikubwa, kwa sababu hapo niliona mtu amefanyiwa asiana retire, alifanyiwa mashopping hapa akatindikizwa mpaka na lori.
Mhm.
Eh? Lakini huyu alikuwa amenilipa na hiyo. Sasa hata amenifukuza hivyo hivyo after kumlelea hiyo miaka yote mtoto. Na ajali kama wangu wanaendeleaje? Kama huyu kijana unajua hata sijalipa school fees yenyewe.
Sasa unaendeleaje? Na kutoka huu wakati ulitoka sasa kwa hii boma na ukaombewa, maisha yako iko aje?
Na hiyo mboma ya sasa ya huyo nani, na mtumishi akaniambia enda sasa, alinifungua akaniambia enda sasa, Mungu akubariki.
Huyo mama.
Na tumekutana, nimekuja hapo nini, hapo Lang'ata, kuna mwanamke wameolewa naye mboma moja, huyo mbosi wangu ameniita akaniambia, mwali uko Nairobi? Ananiita mwali, kuja kwangu. Nikaenda kwake kweli na nikamsalimia. Mwenye alikuwa anaambia Magia naomba kila wakati na milango yake ifungiki. Sasa nashindwa kwani alikuwa amenifungia.
Mm.
Ha? Kwa sababu anajua kwa nini ilikuwa imefunga. Kwa sababu sasa kweli hiyo miaka yote ni 8,000. Kwa kweli kama mtu ako na ndoo ya utu. Hata nilikuwa natamani niende Saudia ni venye
Kwa hivyo maisha yako iendelee sawa.
iendelee sawa kabisa.
Watoto
Saa hii sina pesa. Huyu ni mlipia huyu kisti Kiambu hapa. Hata anaitishwa pesa 25 na sina hata dudu.
anasomea nini?
Cyber security. Anasomea cyber security. Hata hii wiki yote ameingia kimiujiza.
Na huyu mwingine
Mwingine ni secretary. Sasa huyu mwenye ako na shida sana ni huyu kijana. Huyu kijana kwa sababu pesa ya kukula, pesa ya nyumba. Sasa tumekutana yeye sasa ananiambia mama, hata ungepata mtu akusaidia anilipie school fees. Njaa nimezoea. Hata yeye ananiambia mpaka anasema njaa amezoea kulala njaa. Anaweza kaa siku tatu bila kupika. Anapitia pia yeye sana.
ungetaka kuambia mtu anakutazama nini? Ulijifunza nini kupitia kwa hayo yote umekaa mahali, umefanya kazi na roho yako yote na ijakusaidia,
Yanisaidia.
unaweza ambia mtazamaji?
Naweza waambia nimejifunza, yani mimi nilikuwa naona ni kama nimefungwa. Yes, ya hii sasa ni macho ndio imefunguka. Lakini si ati kufungwa kule, nilikuwa nataka kwenda.
Yeah.
Lakini huu upendo, unajua kuna upendo ulitusikanisha, upendo wa huyu na mtoto na mimi. Yaani nilimpenda kama wangu wa kuzaa, unaona? Nilikuwa nafikiria natamani nimwache analia. Sasa ni ule upendo tu ndio ulikuwa unatuunganisha sana. Unaona alitime akanifukuza kama hayuko.
Mhm.
Angenifukuza.
Sasa pia mimi nilikuwa nataka niende, lakini namuonea huruma, sijui huruma ilikuwa inatoka wapi. Yaani nakahurumia, imagine nahurumia mtu ako na mama yake.
Mm.
Naona ni kama atataabika, lakini sijui kama ni ujinga ama
Ama hiyo mapenzi ulipenda huyu mtoto haikuwa ya kawaida.
sijui. Hata mimi tulisikanishwa, yani tukaunganishwa.
Huwezi jua.
Nikampenda, nikaona ati nikienda anataabika na nini sasa? Nimemlea saa hii ni mkubwa na ako kwao.
Na ako kwao.
Mimi ndio namfundisha hata kuweka padi. Imagine nimtoe mavi nirudi nimfundishe padi pia. Na huyo sasa mimi nataka niambie mwenye ananitazama, huyu msichana ako huko kwetu, ule hana shida, nimemwombea mahali pa kukaa. Weekend huwa anaenda nyumbani. Lakini huyu mwenye anataabika sana ni huyu kijana. Huyu kijana ndio sasa ile ndio sijalipa nyumba, hata analala chini. Kuna time walikaa na sina, kuna time nilimwambia tafuta mtu mkae ndio tuwe tuna, yani kama ni 4,000 tunatoa 2,000 ule mwingine 2. Sasa akaniambia wacha nitafute rafiki yangu. Unajua walijoin hii September.
Last year.
Sasa September nilikuwa nimejipanga vizuri, nilijikakamua, nilikuwa nalima sasa nikachana katu pesa. Hata hiyo course walikuwa wanalipa 33. Imagine nililipa.
33,000.
Nililipa na nikarudi nikamkombolea nyumba, lakini haikuwa na kitanda. Sasa nikamwambia atafute mtu wakae. Akatafuta mtu Januari, Februari. Huyo kijana akahama, akaambiwa na baba yake, akaambiwa na baba yake ahame, brother yake anakuja. Akakaa huyo mtoto akuniambia hiyo siku alihama, alilala kwa floor kama hapa, kwa sababu hakuwa na kitanda.
Mhm.
Siku ya pili ndiye akanipigia akaniambia, mama mko poa? Nikamwambia mimi siko poa, kwa nini nalala kwa floor? Sasa akaniambia imagine nalala kwa floor sasa na hii baridi yote ya Kiambu. Sasa lakini nashukuru Mungu nilipata pesa nikamtumia akanunua kama mattress. Sasa mattress ndiye analalia. Si ati ako na kitanda, lakini ni kama kuna mtu anaweza school fees tu ndio nalilia, hata yeye ananiambia
Anaweza lala chini bora school fees imelipwa.
imagine ana hivyo, hata mimi ndio naona kulala chini usingizi ako na kamattress, lakini school fees ndio analilia, anasema mam, anajua hii wiki yote ameingia, lakini hii inayekuya hii Jumanne hawataingia, hawatamkubalia, manake hajalipa hata chochote.
Mhm. Sasa ungetaka kusapotiwa kwa njia gani?
Ningetaka kusapotiwa na school fees.
Mhm.
Kama kuna mtu ako na huruma, amhurumie huyo kijana tu, amlipie school fees ni 25K na
Per semester.
semester hii wanalipa 25. Inaendanga na hii ingine pia nilipa 25 na 150 hii ya Januari. Na niko na deni sana za watu.
Mm.
Sasa hii niko na deni wewe.
Mm.
Hata huko nimetoka kuna wasichana walikuwa tumeungana chama, wakaniambia Magi unataka chama? Nikamwambia Sasa nikawaambia, wakasema, nikawaambia pengine mnipe namba 1 ndio nilipe school fees. Walinipa namba 1 kweli. Ile msichana 2,000 2. Nilikuwa nimeacha nimelipa lipa wengine, unaona hao wengine watatu bado kuwalipa. Na lazima niwalipe. Sasa naomba tu mtu anaweza nisaidia school fees ya huyu kijana.
Namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0713 93 78 59.
Rudia.
0713 93 78 59. Margaret Karimi, hivyo ndio inatoa. Huyo tu, hivyo ndio naomba.
Okay.
School fees.
Alisema analizoea njaa, lakini hakuna mtu hawezi zoea njaa.
Aweze, ni shida inafanya aseme hivyo.
Akarudi akaniambia, we, hiyo masomo ni ngumu sana mtu akiwa na njaa.
Maana anakumbuka pia akikwambia huna hiyo uwezo. So si ati ni kupenda.
Sina hiyo uwezo. Sikupenda.
Yeah.
Na ananiambia hiyo masomo ni ngumu mtu akiwa na njaa, unaona? Sasa ujue mara nyingi anaenda njaa. Mara nyingi anaenda njaa.
Pole. Maisha saa ingine huwa na changamoto zake, lakini sasa ni uchungu mzazi akiona watoto wanateseka na hana uwezo ya kuwaondolea hiyo mateso.
Nasikia uchungu sana. Hiyo unafikiria nalala, silali. Unajua nakuanga na pressure. Hata yeye anasema anaumiwa na kifua hapa hivi.
Mungu atasaidia, atafungua njia. Umeweza kuongea na tunaomba pia Mungu asaidie njia zifunguke, ndio at least wamalize pia. Ukae chini kama mama siku moja ukiona wanakusupport. Asanti kwa kukuja. Ulikuwa unasema nini?
Hata yeye ananiambianga hivyo. We mamu, umeng'ang'ana sana.
Oh.
Hata saa hii ameniambia umeng'ang'ana sana, nikipata pesa na kufungulia ka biashara uketi. Alafu ananiambia, ananiuliza ni biashara gani nataka. Ni kama ako na pesa. Na nikamwambia viatu, mimi nataka kuweka katu viatu.
Atapata kwa jina ya Mungu. Sawa basi, shukrani sana kwa kukuja. Umetoka mbali lakini umefika na tunashukuru. Tuombe Mungu afungue njia kutokea hapa na ubarikiwe.
Amen.
In as much as we are working in these families, I feel prayer is the key, because now she dedicated almost her life, or her whole life akiwork kwa familia yenye this woman hakuwa na intentions mzuri na yeye. All through alijua that this is a supportive woman mwenye anamfanyia kazi. This lady kupitia kwa hizi strange things alikuwa anaona when she was still working to this now whole thing ya anataka hadi kummaliza. I think ni maombi tu, Mungu tu ndiye anatulinda kwa hizi boma tukifanya kazi kwa watu. Let us support her in whichever way. That has been her story. Anasema school fees ya watoto ndio inaleta changamoto kwa saa hii, na maybe through you, through me, tunaweza mshika mkono. That has been her story. I have been your host, Mercy Ndaru. Nitapin namba yake kwa comment so that we can hold her hand. Thank you so much for watching and see you in the next video.